Kidogo baadhi ya maneno yametupita, nilijaribu kuzungumzia njia za kuchukua ilmu, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasema sasa hivi ilmu imekuwa ni nyepesi sana, kwa sababu mitandao hii imesahilisha kila kitu. Kuna Mufti Google, kuna Mufti AI, kuna ChatGPT, zote hizo ni mamufti. Swali lolote unamuuliza anakujibu. Lakini je, hii ndio njia ya kuchukua ilmu katika Uislamu? Sisi katika dini tunaambia kwamba inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii ilmu ni dini, tizameni mnachukua ilmu yenu kwa nani. Ikiwa watu wa kawaida hutakani kuchukua ilmu kwa kila mmoja, la, hata katika kutubu taalim utakuta kuna mlango hasa maalum wa kumchagua shekhe. Si kila shekhe utasoma kwake, la, kuna mashekhe wengine watakupeleka katika moto, watakupeleka katika dhalal, kwa sababu ile ilmu ndiyo ambayo kwamba inatengeneza ideolojia zako, ndiyo ambayo kwamba inatengeneza busala, yani ile dira ya ufikiri wako inatokana na fikra ambazo kwamba umefanya nini, umesomeshwa. Na ndio maana yake, yani ni hali ya kawaida. Mathala kijana wa Kiislamu ambao kwamba umempeleka madrasa atainukia na fikra za kinini, za kimadrasa madrasa. Vile vile mtoto wa Kikristo ambaye kwamba amepelekwa katika kanisa atainukia na kanisa na fikra za nini, za kikanisa, ataongea kikanisa, atahubiri kikanisa, kwa sababu yale ni matokeo ya zile nini, maarifa na elimu alizozipewa. Kwa hivyo ndio maanake Uislamu ukatahadharisha, si kila mtu aweza kwenda kufanya nini, kusoma kwake. Tazama, hii ni maudhui pana, nani ambaye kwamba itakana ufanye nini, uchukue ilmu kwake. Sasa hivi matatizo mingi tunayoona katika miji yetu ni kwa sababu ya watu kukosea kuchukua ilmu. Wanaenda kila mtu tu wanamuona yule shekhe mashallah, yule msomi mkubwa mashallah, watu naenda nikasome kwake. La, hadha khata. Sasa hatari kubwa zaidi ya hiyo ni haya mamitandao yaliyokuja, AI, Google, ChatGPT. Taban, hatusemi kwamba mathalan kunufaika na hii mitandao mathalan moja kwa moja ni haramu, la, hatusemi hivyo. Mathalan hii inaweza kusailishia mathalan AI au vitu vingine. Hata tulipokuwa chuo, tulipokuwa tukisoma, yani hii inaweza kusailishia baadhi ya mambo kuweza kuyafikia kwa uwepesi. Mathalan sasa hivi mimi labda nafanya bahthi, tafiti ya kitu fulani, labda kuna baadhi ya marejeo yanayohusiana na hii tafiti mimi siyajui. Unaweza kuuliza katika, unaweza kutumia hii mitandao kwa njia kama hiyo ikakusailishia. Mathalan kuna kitabu fulani, kuna mwanachuoni fulani, au mathalan katika masala haya ukitaka kuyafikia kwa wepesi msome fulani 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 au kitabu fulani fulani fulani. Wakati huo tayari wewe una maarifa na hicho ni hicho kitu, ndio unaweza kunufaika kwa namna hiyo. Ama wewe ukuja wauliza yai eti mathalan hukumu ya kusoma bismillah katika swala nini hukumu? Maana sasa hivi watu waambiana hivyo. Hadha khata, hii ni haram, kwa sababu katika sheria, katika alfiqhu lislami kuna mlango kabisa babul mufti wal mustafti. Kuna mlango kabisa asomeshwa mufti nani ambaye kwamba atoa fatwa yatakana awe na wasfu gani, na mustafti huyo mwenye kuulizwa pia naye yuwasomwa. Sasa katika mlango wa babul mufti, katika mlango wa ifta, yani katika mambo ya fatwa, kwa mfano suala fulani lilitokea Misri mathalan, shekhe fulani akaulizwa akajibu hivi. Wewe kama mufti hutakani kusema kwa vile fulani alijibu vile na mimi najibu vile kama alivyojibu fulani. La, katika mlango wa fatwa ni makosa. Kwa hivyo katika makosa pia tunaona katika mitandao unakuta mtu swala fulani limetokea hapa, anakuambia mbona ili mnyie mnapinga, mbona shekhe fulani Ibn Baz au Uthaymeen au Luhaidani au Sheitani alisema hivi, mbona nyinyi mwapinga? La, hadha khata. Katika fatwa lazima uangalie halul mustafti, alouliza nani na yupo katika mazingira gani. Ndio manake unakuta katika hadithi mathalan mtu anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anauliza, ya Rasulullah, mimi nikiwa nimefunga naweza kumbusu mke wangu, kumkisi mke wangu? Mtume anamwambia ndiyo, hakuna shida, unaweza kumkisi. Anaondoka. Anakuja mwingine anauliza, ya Rasulullah, nikiwa nimefunga naweza kumkisi mke wangu? Mtume anamwambia la, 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 haifai, usithubutu. Kwa sababu gani? Kadhia ni hiyo hiyo, swali ni hilo hilo, lakini majawabu yamefanya nini? Imetofautiana.
Ulama wanasema yule mwanzo aliouliza alikuja ni mtu mzima, mtu mzima tayari anaweza kucontrol nini matamanio yake. Tuko vizuri sana, yani anaweza kumbusu mke wake wala asihisi chochote. Lakini yule anakuja kuuliza mara ya pili ni kijana, damu yachemka, ndio yuoa sasa. Akigusa tu ngozi ya mke wake tayari kila kitu kimefanya kimeharibika. Sasa huyu ukimwambia mkisi mke wake akiwa amefunga, huoni kwamba mtengezee njia ya kuharibu ibada zake? Mtume akamwambia la, haramu, usifanye hivyo. Huyu mtu mzima maskini ya Mungu mpaka aanze kufanya ni kupasha nje, naambia la, hakuna neno. Tuko vizuri sana. Angalia babu liftar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayotufundisha haya. Kwa hivyo hata katika maswali pia hivyo hivyo ajibiwa mtu, ndio maana katika mlango wa iftar lazima mtu muulize kwanza maswali. Kwa mfano, yani hata hivi tunavyofanyaga mara nyingi vipindi kwenye maredio, kwa mitandao, kwa nini, mtu anakuuliza tu swali, hukumu hivi hivi shekhe, jawabu lake ni hivi. Yani hii yafanywa kama dharura tu, lakini hasa babu liftar haiwi hivyo. Babu liftar kuna mlango mrefu, lazima mtu mdadisi kweli kweli, hata ujue hali yake ili ujue jawabu la kumpa yeye nani. Kwa hivyo mufti kazi yake si kukopi na kufanya na kupesti kama baadhi ya watu wanaofikiria. Akwambia bwana fulani yule ndo alikuwa anafaa kuwa mufti bwana, au fulani yule ndo anafaa. Wewe una vigezo gani vya kuweza kujua kwamba huyu ndo anafaa kuwa mufti, huyu hafai? Kwa sababu kazi ya iftar si kukopi na kupesti, la, kazi ya iftar ni nyingine. Kwa hivyo mathalan Google yana unauliza swali hivi, yeye atakaloliona tu anakopi, anafanya anapesti. Hii ni khata katika ilmu. Na kuna baadhi ya watu wasema sasa hivi hakuna haja tena kwenda kuketi. Kwa nini? Kwa mashehe kupotezeana muda. Mtu aketi miaka 7 8 kusoma upoteza muda. Upoteza muda, si ndio? Tuko vizuri. Hizo ni fikra za kishetani. Hao walioiunda hii mitandao kwanza hawakuiunda kwa lengo la kuutumikia Uislamu. Wameunda hii mitandao kwa sababu ya kuudhuru nini? Uislamu. Yaani silaha ambayo kwamba ina nini? Ina ncha mbili. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba aweza kunufaika na hii mitandao kiilmu ni yule mtu tayari kashasoma kwa mashehe, ajua hili suala hili mathalan katika fiqh Shafi'i almu'tamadu kadha, hadha rajihun, hadha marjuhun, hadha kadha, hadha fi khilaf, hadha kadha, wa hadhihi almasail ambayo kwamba kwenye Google huwezi kuyapata. Kwa hivyo njia za kutafuta ilmu ni kitu ambacho kwamba itakana talaqi, uchukue. Ndio manake hata Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaketi sawasawa, akakita magoti, akakutanisha magoti yake na magoti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akauliza maswali yale aliyouliza, hadith maarufu ila hadithu al-iman. Kisha alipoondoka Mtume alisema, innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Allah, kumbe dini. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule wahi wote aliompa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa aweza kumpa tu kupitia njia nini? Al-ilqa'u fi ruh. Tuko visana, yakawekwa tu yale maalumati katika nini? Katika roho yake. Lakini Mwenyezi Mungu kutaka kutufundisha kwamba la, ilmu haina shortcut, anamtuma Jibril. La tujad tariqa qasira fi ilm, hakuna shortcut katika ilmu. Amtuma Jibril alayhi salam, waenda kukutana katika mazingira muayyana, waketi aanza kufanya nini? Kumfundisha iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Yani kama sasa hivi unapomwambia mtoto alif ba ta tha, ndio hivyo manake iqra. Tuko sana, si hivyo tu, mambo ya dini na imani, atuma Jibril mbele ya watu katika msikiti, atakum, amekuja special mjumbe kutoka Mwenyezi Mungu, yuallimukum dinakum, amekuja kukusomesha nini? Dini yenu. Allah, kumbe dini yachukuliwa kupitia taalim, kusoma. Shekhe akuambie na wewe ufanye nini? Na wewe uchukue. Hadith katika kitabu al-Wahi katika Sahih al-Bukhari, Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha, ummul mu'minin, aeleza njia ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ambayo kwamba alikuwa nayo wakati wahi ukifanya ukiteremka. Asema wakati wahi ukimteremkia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata kama ikiwa ni kipindi cha baridi, basi aonekana joto lafanya nini? La mwagika, jasho la mwagika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baridi huko watu watetema, lakini wahi ukija asikia nini? Asikia joto na jasho lafanya nini? La mwagika, jasho la mvuja. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sasa wewe alqawlu thaqil, Vipi utaweza kuichukua katika AI ambayo kwamba ni nyepesi? Alqaulu thaqil lazima ichukuliwe kwa mtu ambaye kwamba nani ni thaqil, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kina mahusiano na roho. Tuko vizuri sana. Hii mitandao AI, Google nini, hazina roho, hazina mahusiano na roho hizi. Ilmu kuna mahusiano baina ya kile unachokisomesha na nini na alalam arruhi, ulimwengu wa kiroho. Na ndio manake ukisoma huko nyuma utakuta mathalan mtu aenda kusoma kwa shekhe, alafu siku hiyo amshika kichwa tu shekhe, basi amuombee dua. Baada ya hapo mtu yule afungukiwa kweli kweli nini ulum. Ala, Google anaweza kushika kichwa akakuombea ukawa mwanachuoni? La yumkin. Lakini kwa sababu hii ilmu ina mafungamano ya kiroho, unatakana yule alim awe mcha Mungu, awe ni mtu yupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ili ile ilmu itoke katika moyo wake iingie katika moyo ule talibul ilmi, na al-anwaru ilahia ambazo kwamba huyu amezipokea aweze kumrithisha huyu, ili jamii nayo iweze kufanya, iweze kunufaika, kwa sababu ilmu sisi ya dini ni minal qalbi ila alqalb, yatoka katika moyo yaingie katika moyo, sio minal lisani ila lisani. La, hii ulimi huu ni ala tu, hii ni connection tu ya kuunganisha lugha tuweze kufahamiana, lakini huu si utoao wa ilmu. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisemaje? Innama ana qasimun wallahu almu'ti. Aliwaambia mimi kazi yangu ni kugawanya tu, lakini anayetoa hakika nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye kwamba aweza kusema hivi ni yule ambaye kwamba ana mafungamano na Allah. Sasa Google haina mafungamano na Allah, itaweza vipi kukupa? Mtume mwenyewe alisema mimi nagawanya tu, lakini hakikatan anayetoa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akamwambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufundisha. Katika ulumu tuambia kuna kitu kinaitwa alilmu laduni. Ilmu laduni utaipata kwa Google? Lazima utoke kwa shekhe, ulelewe na shekhe ndio uweze kupata nini? Alilmu laduni. Ala, hakuna masala ya kwamba eti shortcut sasa hivi mitandao imeendelea, elimu zimepanuka. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Hakuna mambo ya shortcut katika nini? Katika ilmu. Umesema la tujad tariqa qasira fil ilm. Shairi moja asema idha rumta aluluma biduni shaykhin dhalalta ani sirat almustaqim. Ukitaka ilmu pasi na shekhe utapotea katika njia iliyonyoka. Wataltabisu lumuru alaika, na mambo yatakutatia, hata tasira adalla min Tuma alhakim, mpaka huo ni mpotevu kuliko nani? Kuliko Tuma alhakim. Tuma alhakim wengine wasema alikuwa na banati zake akawatoa sadaka kwa watu, bwana wewe chukua huyu, chukua huyu kwa ajili ya nini? Ya sadaka. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kwa hivyo akatoa sadaka kwa vijana akiwa anatarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko vizuri sana eh? Yeye ameona kwamba amefanya jambo la kheri, lakini je, jambo la kheri hutolewa namna hii? Hugawanywa tu kama maembe? Hakuna njia maalum. Wengine wasema la, Tuma al-Hakim alisoma katika kitabu, yeye alikuwa ni mtu anajisomea mwenyewe tu, hataki kusoma kwa nini? Kwa shekhe, shortcut. Alisoma katika kitabu, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhabatu sauda shifaun min kulli da, habat soda ni tiba ya kila ugonjwa. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Tuma al-Hakim alisoma katika kitabu, kile kitabu kidogo kulikuwa kuna wanaita ni si taping error, sijui imekoseka pale katika kutepu kile kitabu, baada ya alhabatu sauda be kukaongezeka kitono cha pili. Haba ni punje, ukiongeza kitono cha pili kwenye be inakuwa haya, ni joka. Kwa hivyo akasoma alhayatu sauda shifaun min kulli da, nyoka mweusi ni tiba ya kila ugonjwa. Akaenda akasaka nyoka mweusi alipo, akamkata kata vipande, akampika supu, alipokunywa tena kalu.
Inna lillahi.
Tuko vizuri sana eh? Hayo ndio madhara sasa kuchukua ni ilmu pasi na shekhe. Sasa mshairi anasema utakuwa ni mpotevu kuliko Tuma al-Hakim, kwa sababu Tuma al-Hakim aliua roho yake tu, lakini dini yake ikabaki. Sasa wewe ukichukua ilmu pasi na shekhe utaiua dini yako. Ni afadhali ufe kiwiliwili kuliko kufa kiimani. Tuishie hapa. Hadha, wassalamu alaikum.